Mpenzi mtazamaji, tukisalia salia hapo kwa Rais Ruto. Sasa Rais Ruto ameendelea kuitetea bima ya afya ya jamii almaarufu SHA, akiwataka Wakenya wazidi kujisajili katika bima hiyo. Akizungumza wakati wa makabidhiano ya magari ya ufuatiliaji wa magonjwa katika kaunti zote 47 katika ikulu ya Nairobi, Rais alisema kuwa tangu kuzinduliwa kwa Taifa Care Oktoba mwaka jana, zaidi ya Wakenya milioni 22 wamesajiliwa licha ya upinzani mkali kusheheni. Licha ya upinzani mkali unaozidi kusheheni anga dhidi ya bima ya afya ya jamii almaarufu SHA, Rais William Ruto ameendelea kutetea bima hiyo, akiwataka Wakenya wazidi kujisajili kwenye SHA. Akizungumza wakati wa makabidhiano ya magari ya ufuatiliaji wa wagonjwa kwa kaunti zote 47 katika ikulu ya Nairobi, Rais amesema kuwa tangu kuvumbuliwa kwa Taifa Care Oktoba mwaka jana, zaidi ya Wakenya milioni 22 wamesajiliwa.
Since we launched Taifa Care in October 2024, over 22 million Kenyans have enrolled with Social Health Authority with an average of 45,000 new registrations daily, a clear indication that Kenyans are embracing our universal health delivery model. Last evening, Duale, I think 49,000, yesterday alone, 49,000 Kenyans registered, and about 22,000 actually went the next step to go through a means testing and paid. In fact, I saw the numbers yesterday, 21 million shillings was paid by about 20,000 Kenyans.
Kulingana na Rais Ruto, serikali pia imeanzisha mpango wa kitaifa wa kuboresha upatikanaji wa dawa muhimu katika vituo vya huduma za afya ili kurahisisha usambazaji wa bidhaa za matibabu kwa kaunti.
To support this effort, KEMSA is being repositioned to play a central role in strengthening the medical supply chain. This is part of our broader commitment to lowering healthcare costs and enhance to quality care. We have provided a facility of 10 billion shillings to KEMSA, and the CEO of KEMSA is here.
Kulingana na Rais Ruto, serikali pia imeanzisha mpango wa kitaifa wa kuboresha upatikanaji wa dawa muhimu katika vituo vya huduma za afya ili kurahisisha usambazaji wa bidhaa za matibabu kwa kaunti. Kwa upande wake, waziri wa afya Aden Duale alieleza juhudi za wizara hiyo kukabiliana na milipuko ya magonjwa yakiwemo mpox, kipindupindu pamoja na magonjwa mengine.
Today marks an important milestone in our national and county collaboration. These 47 vehicles are the lifeline in our public health response in the 47 counties. We are currently managing mpox, cholera, and Kala-azar outbreaks in the country.
Aidha, Rais Ruto alizidi kuwahimiza Wakenya wote kujisajili katika SHA huku akisema serikali itatumia teknolojia ya kidijitali ili kufanya utoaji wa huduma za afya ndani ya miezi 6 ijayo.
The government is leveraging digital technologies to make healthcare delivery paperless and more efficient within the next 6 months, a transformation already underway in six counties.
Blue Smile Hassan,